السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuomba sala na salama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni masalaf, tumekusanyika katika huu msikiti ambao ni nyumba katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kukumbushana na kuzinduana na yale mambo ambayo yanataalaka na dini yetu ya Kiislamu. Mimi ambaye nimekaa muda huu ni mdogo kiumri, lakini vile vile ni mdogo kielimu. Mashekhe wote wanaozungumza hakuna shaka wamenizidi umri, lakini vile vile wamenizidi elimu, lakini vile vile wamenizidi tajriba katika dawa, kwa sababu wengi wao wameanza dawa zamani. Wakati sisi tunasoma, tumerudi miaka miwili iliyopita tukaingia katika majali hii ya dawa. Kwa tazungumza hii maudhui kadiri ya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotujalia na kutuwezesha. Maudhui kama alivyotaja Sheikh Aba Muhammad kwamba ni ahkamu riba wal maisir fil Islam, hukumu za riba na kamari katika Uislamu. Lakini kutokana na muda haitowezekana mimi kuzungumzia hizi ahkamu zote, bali nitakuwa katika nukta ya riba peke yake pamoja na sura zake na baadhi ya miamala ya kiriba ambayo leo hii iko kadiri ya vile muda utakavyoruhusu. Halafu Sheikh Jaafar Al-Humaidi atakavyokuja, yeye atakuja kuzungumzia kuhusiana na kamari na baadhi ya miamala ambayo leo inafanyika na watu wengi, sawa sawa kwa kujua au kutokujua. Ndugu zanguni, al-aslu fil muamalat wa anwa'i al-makasib al-hill wal-ibaha. Asili katika miamala ambayo watu wanakuwa wanafanyiana katika hii dunia na aina mbalimbali za vichumo ambavyo watu wanakuwa wanachuma katika hii dunia ni uhalali. Hiyo ndo asili yake, asili ya miamala ambayo watu wanakuwa wanafanyiana, kadhalika riziki ambazo wanakuwa wanatafuta katika vile vichumo vyao, asili yake ni halali. Fala yumna'u minha illa ma harramahu Allah ta'ala wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Hakuna muamala ambao utakayeharamishwa katika hiyo miamala. Kadhalika hakuna namna yoyote ya kichumo ambayo itakayekuwa imeharamishwa isipokuwa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, kadhalika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqaidatul muamalat fil Islam, kwa hiyo kanuni ya hii miamala katika dini ya Kiislam, al-adlu wa muraati maslahati tarafain, Ni uadilifu na kuchunga maslahi ya pande mbili. Kanuni ya miamala katika dini ya Kiislamu ni uadilifu, lakini vile vile kuchunga maslahi ambayo yanakuwa kila upande katika wale watu ambao wanaingia katika hii miamala. Famin huna fa inna tahrim almuamalati tarji'u ila dhulmi ahadi tarafayn wa adam aladala fi janibi. Famin huna, kwa mpaka hapa, kwa haya maneno machache niliyozungumza, fa inna tahrim almuamalat, hakika kuharamishwa miamala, tarji'u ila dhulumi ahadi tarafayn, inakuwa inarudi kwa upande wa kudhulumu moja ya pande mbili, wa adami aladala fi janibihi, na kukosekana uadilifu upande huo ambao utekee kuwa unadhulumiwa. Hiyo ndo kanuni na hivyo ndo jambo lilivyo. Hii miamala uharamu wake unakuwa unarudi katika sura hiyo. Wa bitatabu'i sharia wasiqra'iha, na kwa kuifuatilia sheria na kuisoma, wujida anna almuamalat almuharrama tarji'u ila arba'i kawaida, inapatikana kwamba hakika miamala ya haram inarudi katika kanuni nne. Miamala ya haram inarudi katika kanuni nne. Alqaidatu alula, kanuni ya kwanza, qaidatu riba bianwa'ihi wa suwarihi, ni kanuni ya riba kwa aina zake na sura zake. Hii ndo kanuni ya kwanza kabisa ambayo inapelekea muamala kuwa ni haramu. Kanuni ya riba kwa aina zake na sura zake. Kwa ile maudhui tutazungumzia kuhusiana na hukumu za riba, haya tutakuja kuyazungumzia kwa mapana kadiri ya vile wakati utakavyoturuhusu. Alqaidatu thania, kanuni ya pili, qaidatul gharari wa aqsamihi wa anwa'ihi, ni kanuni ya gharar. Gharar ni kitu ambacho hakijulikani mwisho wake. Wa aqsamihi, na vigawanyo vyake, wa anwa'ihi, na aina zake. Alqaidatu thalitha, kanuni ya tatu, qaidatu taghriri wal khida'i bijami'i alwani. Qaidatu taghrir ni kanuni ya at-taghrir, kanuni ya kuficha uhalisia wa kitu mwisho wake ukawa haujulikani. Wal khida'i, na mtu kufanya hadaa, bijamii alwanihi, kwa sampuli zake zote. Alqaidatu rabi'a wal akhira, kanuni ya nne na ya mwisho, al-idraru bilghairi, ni kusababisha madhara kwa mwingine. Kwa hiyo hakuna muamala wowote ambao utaambiwa kwamba huu muamala ni haram, isipokuwa huo muamala utakuwa umeharamishwa kwa kurudi katika moja ya hizi kanuni nne. Famuhadharatuna taduru haula alqaidati alula, muamala wetu utakuwa unazunguka kuhusiana na kanuni ya kwanza, wa hiya riba bianwa'ihi wa suwarihi. Kanuni yenyewe ni riba kwa aina zake na sura zake. Kwa ikhtisari, huu muhadhara tutazungumzia kuhusiana na taarifu ya riba. Kadhalika tutazungumzia kuhusiana na hukumu ya riba. Vile vile tutazungumzia kuhusiana na vigawanyo vya riba, illa ya riba Halafu na sura zake kadiri ya vile muda utakavyoturuhusu. Nabda bitarif, tunaanza na taarif. Tunapokuwa tunasema neno arriba, tunakuwa tunakusudia kitu gani? Arriba lughatan aziyada. Tunaposema neno riba katika lugha ya Kiarabu, maana yake ni ziada. Wa minhu qawluhu ta'ala, na miongoni mwa maana ya riba kuwa ni ziada katika lugha ya Kiarabu ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha anzalna 'alayha almaa ihtazzat wa rabat, pale ardhi tunavyokuwa tunateremsha juu yake maji inakuwa inapanda juu, ikiwa na maana inakuwa ina rutuba na kuotesha mimea, na ile mimea ikawa ni yenye kutingishika. Warabat ay wazadat, mahallu shahid warabat ay wazadat. Kwa hiyo katika hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala likatumika hili neno ikiwa na maana ya aziada. Wa shar'an, na tunapokuwa tunasema neno riba kisheria ni ziyadatun fi ashya makhsusatin wa nasaun fi ashya makhsusa. Ziyadatun fi ashya makhsusa ni kuzidisha katika vitu makhsus, kuzidisha katika vitu makhsus. Wa nasa fi ashya makhsus, na kuchelewesha katika vitu makhsus. Kuna vitu ikiwa utazidisha utakuwa unaingia katika riba, sio vyote. Na kuna vitu ikiwa utachelewesha itakuwa unaingia katika riba, na si vitu vyote ambavyo vitakavyokuwa vinachelewesha mtu anakuwa anaingia katika riba. Kivipi? Tutaangalia mbele ya muhadhara wetu. Hukumu riba, hukum ya riba. Arriba muharramun bijamii anwa'ihi bilqur'ani was-sunnati wal-ijma'i. Riba ni haramu kwa aina zake zote ambazo tutakuja kuzitaja. Uharamu huu unatokana na Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, was sunna, kadhalika uharamu unatokana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal ijma'i, na ijma' ya ahlul ilmi. Famin alkitab, ay famin alquran, miongoni mwa dalili kutoka katika Qur'an zinazoonyesha uharamu wa riba, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wadharu ma baqiya minar riba, na acheni yale yaliyobakia kwenu katika riba, in kuntum mu'minin, ikiwa kwenu ninyi ni waumini. Fahadha nahyun min Allah, na haya ni makatazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahyu yaktadhi tahrima, na makatazo yanakuwa yanatoa faida na kujulisha uharamu. Kwa hii aya moja kwa moja inakuwa inatujulisha na kutuambia na kutuwekea wazi kwamba riba ni jambo la haramu. Wa qawluhu ta'ala, vile vile na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas Dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Alladhina ya'kuluna ar-riba, wale ambao wanakuwa wanakula riba, la yaqumun ay min kuburihim, hawasimami kutoka katika makaburi yao, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, isipokuwa kama vile anavyosimama mtu ambaye amepigwa na sheitani kutokana na masi, kutokana na taabu ambayo watakuwa wanaipata hawa watu kwa kule kula kwao riba na kwa ule kuingia kwao katika huu muamala wa haram. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akazidi kubainisha akasema, dhalika biannahum qalu, hayo ni kwa sababu wao wamesema innamal bay'u mithlu riba, hakika biashara ni kama riba, biashara ni mfano wa riba. Wa ahalla Allahu al-bay'a, hali ya kuwa jambo lilivyo Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha biashara, wa harrama riba, na ameharamisha riba. Allah akatofautisha baina ya biashara na riba. Biashara ikawa halali, tutakapokuwa anafanya biashara kwa ajili ya kupata riziki, hakuna mashaka hiyo riziki yake itakuwa ni riziki ya halali. Na pale mtu atakapokuwa anaingia katika miamala ya riba na akawa anapata riziki, hakuna shaka riziki yake inakuwa ni riziki ya haramu. Wal ma'lum anna ash-shari'a la yufarriqu baina al-mutamathilat, na jambo lilivyo kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatofautishi baina ya vitu vinavyofanana. Allah hatofautishi baina ya vitu vinavyofanana. Ukiona Allah ametofautisha jambo, basi ujue wazi kwamba hilo jambo halifanani na jambo lingine, hata kama kwa sura itaonekana kuwa hayo mambo mawili yenye kufanana. Kama la yajma'u baina almutafarriqat, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala haweki pamoja baina ya vitu ambavyo vinatofautiana. Vitu ambavyo vinavyofanana Allah hatofautishi, na vile vinavyotofautiana Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuviweka pamoja. Hizi ni baadhi ya aya ambazo zinaonyesha uharamu wa riba. Wa minas sunna, na kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaonyesha uharamu wa riba, hadithu Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ijtanibu as-sab'a al-mubiqat qalu ya Rasulullah wama hunna fadhakaraha minha wa aklu riba muttafaqun alayhi. Katika sunna ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hakika ya Abu Huraira amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Qalu, masahaba wakasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wama hunna, ni yape hayo madhambi saba yenye kuangamiza? Fadhakaraha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja. Minha, katika hayo madhambi saba yenye kuangamiza, Mtume akasema wa aklu riba, na kula riba. Hii hadithi iko katika Sahihu al-Bukhari na Muslim. Kadhalika dalili nyingine kutoka katika sunna, hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ni hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la'ana akila ar-riba wa mukilahu wa shahidaihi wa katibahu. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam laana akila riba, amemlani mwenye kula riba, wa mukilahu, na mwenye kutoa riba, Washahidaihi, na wale wenye kutoa ushahidi wawili juu ya riba, wakatibahu, na mwandishi wake. Hii inaonyesha kuwa hili jambo ni jambo la haram. So Mtume sallallahu alaihi wasallama ameratib laana kwa yule mwenye kuchukua riba na yule mwenye kutoa na mwenye kushuhudilia na yule ambaye atakayekuwa anafanya kazi ya kuandika. Wa ajma'a al-ulama'u ala anna ar-riba muharramun, na wameafikiana maulama juu ya kwamba hakika riba ni haram. Wanawachuoni wote wameafikiana kuwa riba ni haram, hakuna khilaf illa fi baadhi suwarihi, isipokuwa khilafu imetokea katika baadhi ya sura za riba. Baadhi ya sura za riba, baadhi ya ahli ilmu wanaona wakaona kwamba ni haram na wengine wasione kuwa ni haram, kama tutakavyokuwa tumetaja kwa ufupi katika sura za riba. Wariba naw'an, na riba iko ya aina mbili. Riba imegawanyika katika mafungu mawili, jaliyun wa khafiyun. Aina ya kwanza na fungu la kwanza ni riba ya wazi, riba ya wazi. Na aina ya pili na kigawanyo cha pili ni riba isiyokuwa ya wazi, riba ambayo imefichikana. Faljaliyu fahuwa riba nasia, riba ya wazi ni riba nasia, ay riba taakhir, riba ya kuchelewesha. Wa huwa alladhi kanu yaf'alunahu fil jahiliya, na hii aina ya riba, yani aljali au riba annasia, ni ile ambayo walikuwa wanafanya wakati wa jahiliya. Mtu alikuwa anamkopesha mtu mwingine mali alipe muda fulani pamoja na ziada. Ule muda unapokuwa umefika na ikawa huyo mtu hajalipa, akawa anaongezewa. Wa hakadha. Hii ni riba ya wazi, pia inaitwa riba an-nasia. Wa hadha an-naw'u muharramun bilkitabi was-sunnati wal-ijma' kama taqaddama dhikru al-adilla. Na hii aina na hiki kiwango cha riba ni haram kwa kitabu na sunna na ijma' kama ilivyotangulia kutajwa dalili. Wa tahrimu hadha an-naw'i min ar-riba min babi tahrimi al-maqasid. Wa tahrimu hadha an-naw'i, na uharamu wa hii aina min ar-riba, katika riba, min babi tahrimi al-maqasid, ni katika mlango wa kuharamisha kwa makusudio. Yani adilla zimekuja na kukusudia kuharamisha hii aina ya riba moja kwa moja. Wa amma al-khafiyu, amma riba ambayo ni khafi yenye kujificha, fahuwa riba al-fadli, ay riba az-ziyada, ni riba ya ziada. Riba ya ziada, riba ya ziada, kitu kikauzwa chenyewe kwa chenyewe halafu kimojawapo kikazidi. Sura yake ni sura ya biashara, na mtu anaweza akaona kuwa ni biashara na inakuwa kama vile wanavyokuwa wanakubaliana watu katika biashara, lakini kumbe ni riba, katika vile vitu ambavyo vinakuwa vinakubali riba. Wa huwa muharramun bisunnati wal ijma, na hii aina ya riba ni haram kwa sunna na ijma ya ahlul ilmi, illa ma nukila min al-khilaf, isipokuwa kila ambacho kimenukuliwa katika khilaf. An Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Wa tahrimu hadha an-naw'i min bab tahrim al-wasail, na Kuharamisha kwa hii aina ya riba ni katika mlango wa kuharamisha wasila za kuwafikisha katika riba ya wazi. Yani hii riba al-fadhl inakuwa inaharamishwa kwa sababu inakuwa inampeleka mtu katika riba ya wazi ambayo ni riba an-nasia. Tayib. Kwa hiyo tumeona taarifu ya riba na tumeona dalili za uharamu wa riba na tumeona aina za riba. Na kwenye kutaja hizi aina za riba kuna itibarati nyingi. Inawezekana baadhi ya ahli ilmu wakataja tatu na mfano wake, lakini vyovyote itakavyokuwa imetajwa haitotoka nje ya hizi aina mbili katika aina za riba. Alana nantaqil ila mas'ala. Sasa hivi tunahamia katika mas'ala, ma hiya al-ashya'u allati yajri fiha riba, ni vitu gani ambavyo ndani yake kunapatikana riba? Kwa sababu si kila kitu ndani yake kunakuwa na riba, hapana. Kuna vitu maalum ambavyo ndani yake riba inakuwa ni yenye kupatikana. Je, hivyo vitu ambavyo ndani yake kunakuwa na riba, hivyo vitu ni vitu gani? Al-aslu fi hadhihi al-mas'ala hadithu Ubada bin Samit. Asiri katika haya mas'ala ni hadithi ya Ubada bin Samit radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, hakika yeye Ubada amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adh-dhahabu bidh-dhahabi wal-fiddatu bil-fiddati wal-burru bil-burri wash-sha'iru bish-sha'iri wat-tamru bit-tamri wal-milhu bil-milhi mithlan bimithlin sawa'an bisawa'in yadan biyadin فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. رواه مسلم. Ubada yeye anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adh-dhahabu bidh-dhahab, dhahabu kwa dhahabu, wal-fiddatu bil-fidda, na silva kwa silva, yani madini ya fedha kwa madini ya fedha, walburru bilburri, na ngano kwa ngano, washairu bishair, na shairi kwa shairi. Sheikh, nini tofauti ya alburri na shair?
Tofauti ipo, lakini kwa kwetu sisi si maarufu sana. Kwa hiyo wanasema hiyo shairi.
Yani Waswahili wao wanatumia shairi. Ya shairi wanakuwa wanaita hivyo hivyo shairi. Watamru bitamri, na tende kwa tende, walmilhu bilmilhi, na chumvi kwa chumvi, mithlan bimithlin, mfano kwa mfano, sawaan bisawa'in, sawa kwa sawa, yadan biyadin, mkono kwa mkono, yani kupeana kukabidhiana. Fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf, zitakapokuwa zimetofautiana hizi asnaf, zitakapokuwa zimetofautiana hizi sampuli, fabi'u kaifa shi'tum, uzeni vile mnavyotaka. Sawa sawa itakuwa kwa kuzidisha kimojawapo na kingine kupungua. Uzeni vile mtakavyotaka. Idha kana yadan biyadin, itakavyokuwa mkono kwa mkono. Rawahu Muslimun, hadithi iko katika sahihi Muslim. Kwa katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam kataja vitu sita: dhahabu, fedha, ngano, shair, tende, chumvi. Hivi vitu sita ndio asili ya riba. Mlango wa riba uzungumzwe utakavyozungumzwa, utarudi katika hii hadithi. Watu wazungumze watakavyozungumza, hii hadithi ndiyo asili ya vitu ambavyo ndani yake kuna kuwa na riba. Fahadhihi al-ashya'u sittatu mujma'un 'alayha ala annaha hiya al-amwalu ribawiyya. Hivi vitu sita ahlul ilmi wote wameafikiana kuwa ndio mali za riba.
Wote hivi vitu sita hakuna khilaf baina ya ahlul ilmi kuwa ndio vitu ambavyo ndani yake kunakuwa na riba, hakuna khilaf, wote wamefikiana. Hata ahlul dhahir adh-dhahiria wanasema kwamba hivi vitu sita ndio ambavyo ndani yake kunakuwa na riba, kinyume na hivyo hakuna riba. Wao wakafupisha hivi vitu sita peke yake. Kwa hiyo hivi vitu sita kwa ijmaa ya ahlul ilm ndio vitu ambavyo ndani yake kunakuwa na riba. Wakhtalafa ulama fi siwaha, lakini khilaf kwa wana wachuoni ikawa katika vitu vingine visivyokuwa hivi sita. Hal yulhaqa biha bilqiyas au la? Je, hivyo vitu vingine vinaweza kuwekwa pamoja na hivi vitu sita kwa kiasi au hilo haliwezekani? Kuna vitu vingine tunaweza tukahukumu kwamba ndani yake kunakuwa na riba au ni hivi vitu sita peke yake? Qala ahlu dhahir la yulhaqu biha shay'un. Dhahiria wao wakasema kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitakachowekwa pamoja na hivi. Wariba khasun bihadhihi alashya'i sita, na riba ni khaswa katika hivi vitu sita peke yake. Ama vitu vingine wao wakasema hakuna riba. Kwa hiyo dhahiria wao wakisema riba wanakusudia hivi vitu sita peke yake. Kwa nini? Li'annahum yamna'una alqiyasa, kwa sababu dhahiria wao wanakataa habari za kiasi. Waqala bihi Ibn Aqil al-Hanbali, lakini vile vile Ibn Aqil al-Hanbali naye amesema hii kauli kwamba riba haiwi isipokuwa katika hivi vitu sita peke yake, ama katika vitu vingine hakuna riba. Kwa hiyo riba haiwi isipokuwa katika hivi vitu ambavyo vimetajwa katika hadithi ya Ubada. Waqala ahlu al-maani wal qiyas, na wamesema watu wa maana na qiyas, yani watu wa madhhab zile nne ukiondoa dhahiria, wao wanasema annahu yulhaqu biha siwaha, vitu vingine vitakuwa vimefanyiwa ile haki na hivi vitu sita ambavyo si katika hivi vitu sita, idha stawat ma'aha fil illa, hivyo vitu vingine vitakapofanana na hivi vitu sita katika illa ya riba. Vitu vingine vitowekwa pamoja na hivi vitu sita na kuhukumiwa kwamba ndani yake kunakuwa na riba, vitakapokuwa vimefanana na hivi vitu sita katika illa, yani katika sababu ambayo imepelekea hivi vitu sita kuwa ni vyenye kupita riba ndani yake. Wa hadha huwa sahihu insha Allah, na kufanyia ile haki na kiasi vitu vingine ndio sahihi insha Allah, lianna ash-shari'ata umuman la yumkinu an tufarrika baina mutamathilain, kwa sababu sheria kiujumla haitofautishi baina ya vitu ambavyo vinafanana. Walqiyasu fiha thabitun, na kiasi katika sheria ni jambo lenye kuthibiti. Kwa vitu vingine vikiwa na illa ambayo hiyo illa iko katika hivi vitu sita ambavyo viko katika hadithi ya Ubada, hivyo vitu navyo vitakuwa vimehukumiwa riba ndani yake. Sasa pamoja na hawa ahlul maani wal qiyas kusema vitu vingine vinaweza kuwekwa pamoja na hivi vitu sita katika illa, hawajakubaliana kuwa illa ni jambo fulani peke yake, wametofautiana. Lakini kutokana na wakati hatuwezi kutaja kauli zao, wakati ni mfinyu na unaenda mbio kweli kweli. Wa inda almuhaqiqina, na kwa watu wenye kuhakiki masala, anna al-illa fi adh-dhahab wal-fidda athamaniya, hakika illa katika dhahabu na silva ni uthamani. Watu wa tahkiki wanasema kwamba illa katika dhahabu na fedha ni uthamani, yani kule kuwa kwake thamani ya vitu vingine.
Toka miaka hiyo, ili kitu kijulikane thamani yake, ilikuwa inajulikana thamani yake kupitia dhahabu na fedha. Kwa akasema illa katika dhahabu na fedha ni athamaniya, lianna almaqsuda min alathmani an takuna mi'yaran lilamwal, kwa sababu makusudio katika dhahabu na fedha ni kuwa mizani ya mali zingine. Wayadkhulu fi hadha al-awraq an-naqdiyatu allati tusta'mal fi waqtina al-hadir, na inaingia katika hili la illa kuwa ni thamani hizi fedha ambazo leo tunazitumia, tunaita fedha hizi fedha, shilingi, dola, euro na mfano wake, zimetengenezwa kwa ajili ya kuwa thamani ya vitu. Yani mfano ukiuliza simu shilingi ngapi? 500,000. Kwa hii shilingi sasa inakuwa ni kitu kinachoonyesha thamani ya fedha, thamani ya simu. Kadhalika gari, laptop, feni, bati na mfano wake. Kwa hiyo ikisha kuwa hivyo, hizi al-awraqu nakdiya ambazo leo tunakuwa tunazitumia pia illa yake ni athamania. Ikisha kuwa hivyo, pia riba inakuwa inaingia katika hizi pesa. Kwa wale ambao wanakuwa wananunua pesa mbovu kwa pesa mzima, wanakuwa wanaingia katika riba. Kadhalika wale ambao wanakuwa wanachinjisha pesa za chenji, unaweza kukuta mtu anaweka 900 au 950 kwa 1000, pia wanakuwa wanaingia katika riba. Kwa nini? Kwa sababu hizi auraku naqdiya tumeshasema illa ni athamania. Ikisha kuwa hivyo, riba inakuwa inaingia ndani yake. Kwa yule ambaye atakayekuwa anafanya kazi hiyo na yule atakayekuja na 1000 yake akachukua pungufu 950, hao watu wanakuwa wanaingia katika riba na kuwa wanaingia katika uharamu na wanakuwa wanaingia katika haya madhambi. Amma la fi al-ashya'i al-arba'ati al-baqiya, amma illa katika vitu vinne vilivyobakia, yani baada ya kutoa dhahabu na fedha, wallahu a'lam, al-kailu ma kaunihi mat'uman au al-waznu ma kaunihi mat'uman. Illa katika vitu vingine vinne vilivyobakia ni al-kail, ni kuwa vitu ambavyo vinavyokuwa vinauzwa kwa ujazo, yani kile kiwango chake kinakuwa kinajulikana kwa hajm, imma kuwa katika saa au kuwa katika mud na mfano wake. Hivi vitu ambavyo mara nyingi vinakuwa vinauzwa kwa ujazo, vikiwa ni chakula, khalas, vinakuwa vinapitiwa na riba. Kwa nini? Kwa sababu ila katika vile vitu vinne vilivyobaki kutoka katika hadithi ya Ubada ni alkail ma kaunihi tuama, ni kitu kuwa kinauzwa kwa ujazo na kuwa kwake chakula. Kadhalika alwazn ma kaunihi tuaman, ni kile ambacho kinajulikana kiwango chake kwa uzito pamoja na kuwa kwake chakula. Sawa mashekh. Kwa tuna dhahabu na fedha, hii ila yake ni nini? Thamania. Tuna hivi vitu vingine vilivyobakia, alburru, ash-sha'iru, at-tamru, almilhu. Hivi vitu ila yake ni kuwa kwake imma makin pamoja na kuwa ni chakula, au kuwa kwake ni mauzun pamoja kuwa ni chakula. Kwa ikiwa ni chakula alafu kikawa kinapimwa kwa alkail, riba inakuwa inapita ndani yake kwa hali ya kiasi, hata kama si katika hivyo vitu vinne. Kadhalika kama kitu kinapimwa kwa uzito lakini vile vile ni chakula, ndani yake kwa kunakuwa na riba.
Shafiia wao wanasema illa ni kitu kuwa chakula. Wao wanaona kuwa kitu kikishakuwa chakula khalas kunakuwa na riba ndani yake. Hanabila wanasema kwamba illa ya riba ni alkail wal wazn khalas, yani kitu kikiwa ni makil na kikiwa ni mauzun, basi hicho kitu ndani yake kunakuwa na riba wahaka. Lakini usawa ni kuzingatia hivi vitu vyote vitatu, yani kaunuhu tuaman wa kaunuhu makilan au kaunuhu mauzunan, kuwa ni chakula na kuwa kwake ni makil au kuwa kwake ni mauzun. Wa bihadha, na kwa hili ambayo tumezungumza, la yajri riba fi makilin au mauzunin ghairi mat'umin, hakuna riba katika kitu ambacho ni makili, yani ambacho kinapimwa kwa ujazo wakati wa kuuzwa, au kitu ambacho ni mauzun kinapimwa kwa uzito wakati wa kuuzwa, ghairi mat'umin, kisichokuwa chakula. Kitu kama sio chakula, hata kama kikiwa ni makili, hata kama kikiwa ni mauzun, maadamu si chakula, hakuna riba ndani yake. Wakadhalika la yajri riba fi mat'umin ghairi makilin au mauzunin, hakuna riba katika chakula kisichokuwa makili wala mauzun. Yani mfano machungwa tunakula, lakini machungwa si makili wala mauzun. Kwa hiyo kisha kuwa hivyo hakuna riba. Kwa kama hakuna riba, inajuzu kuuza machungwa kwa machungwa kwa hali ya kuzidisha, kadhalika kwa hali ya taakhir. Kwa nini? Kwa sababu illa ya riba haijakusanyika katika machungwa, kadhalika katika matunda mengine ambayo si makil wala mauzuni, hakuna riba ndani yake. Kwa nini kusiwe na riba? Liadami tahaqquqil mumathala, kwa kukosekana kuhakikika kufanana, wala adami almi'yari shar'i fihi, na kwa kukosekana kipimo cha kisheria ndani yake. Kwa hali hiyo, kitu kama sio chakula hakuna riba, na kama kitu ni makil au mauzun na sio chakula hakuna riba. Kwa kwenye simu hakuna riba, kwenye kanzu hakuna riba, kwenye kofia hakuna riba, kwenye bati hakuna riba, kwenye feni hakuna riba. Hivi tumevitaja kwa sababu sio chakula. Kadhalika hakuna riba katika machungwa, hakuna riba katika mapapai, hakuna riba katika maparachichi, kwa kuwa kwake chakula lakini si makili wala mauzuni. Yani kama wao watajalia kuweka katika kopo, lakini tunazingatia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hapa tunasoma habari za al-kail, tunazingatia wakati wa Mtume. Na wanasema al-kailu kailu ahli al-Madina, kail ni kail ya watu wa Madina, ndio walikuwa wakulima. Kwa habari za vipimo hivi vya ujazo, watu wa Madina ndio walikuwa wataalamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal waznu waznu ahli Makkah, na wazni wazini watu wa Makka, ndio walikuwa wafanya biashara toka wakati huo. Na haya yote kwa kuzingatia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama miaka yetu tuliyokuwa nayo, kila kitu kimekuwa ni mauzuni tu, kila kitu kimekuwa ni mauzuni. Hizo tende zenyewe pamoja wakati zilikuwa makili, lakini sasa hivi ni nini? Mauzuni. Mahindi yamekuwa mauzuni, maharagwe yamekuwa mauzuni, mchele umekuwa yani kila kitu sasa hivi kimekuwa ni nini? Mpaka nyanya wanapima katika mizani.
Kwa hiyo haya tunayozungumza tunakusudia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Wa hadha yajtamiu fihi al-adilla, na hili ambayo tumelizungumza ndio dalili zote ambazo zinahusiana habari za riba zinakuwa zinakusanyika katika hii kauli. Wa huwa ikhtiyar Muwaffaq ad-Din Ibn Qudama, na hii kauli ndio ikhtiyari ya Muwaffaq ad-Din Ibn Qudama al-Maqdisi al-Hanbali, wa Sharih Ibn Abi Umar, kadhalika ndio ikhtiyari ya Ash-Sharih aliyosherehesha al-Muqni katika Ash-Sharh al-Kabir Ibn Abi Umar, wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahumullah jami'an, kadhalika ndio ikhtiyari ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Qala fi al-Mughni, amesema Ibn Qudama katika kitabu al-Mughni, falhasilu anna majtama'a fihi al-kaylu wal-waznu wat-ta'amu min jinsin wahidin fafihi ar-riba riwayatan wahida. Falhasil, jambo ambalo linakuwa ni lenye kupatikana baada ya kuzungumza masala haya ya riba, anna majtamaa fihi alkailu walwaznu wat-ta'am, kile kitu ambacho ndani yake kunakuwa kunakusanyika kuwa ni makili au kuwa mauzuni pamoja na kuwa ni chakula, min jinsin wahidin, katika jinsi moja, fafihi riba, ndani yake kunakuwa na riba, riwayatan wahida, kwa riwaya moja. Wa tarkhisul kalam, na mukhtasari wa haya maneno ambayo tumezungumza kuhusiana na masala ya illa ya riba. Idha kana shay'u ta'aman wa makilan au mawzu'an fayajri fihi riba binaw'aihi. Idha kana shay'u, kitakapokuwa kitu ta'aman ni chakula, wa makilan na kikawa ni chenye kupimwa kwa ujazo, ghaliban wakati wa kuuzwa, au taaman wa mauzunan, au kikawa ni chakula pamoja na kuwa ni chenye kupimwa kwa uzito, ghaliban wakati wa kuuzwa, yajri fihi riba binawaihi, hicho kitu ndani yake kunakuwa riba kwa aina zake zote mbili za riba, chakula na kuwa kwake makini, au chakula na kuwa kwake mauzuni. Hicho kitu kinaingiliwa na riba kwa aina zake zote mbili. Lidha idha bi'a bijinsihi, kwa ajili hiyo sasa hicho kitu kitakapouzwa kwa chenyewe, yani kitu ni chakula kikawa ni makini, halafu kikauzwa kwa chenyewe, au kitu kikawa ni chakula pia ni mauzo, kikawa ni chenye kuuzwa kwa chenyewe, yushtaratu fihi shartan, ili biashara iwe sahihi na muamala uwe sahihi, kuna shurutisho masharti mawili. Ashartu alawwal at-tamathul, maadamu ni chenyewe kwa chenyewe, yani mfano ilivyokuwa mchele kwa mchele, tukauza mchele kwa mchele, inawezekana mwingine na mchele wa Magugu, mwingine na mchele wa Mbeya, wakaamua kuuziana. Maadamu mchele ni chakula, kadhalika mchele ni makini, basi ili huku kuuziana kwao kuwe sahihi, lazima kuwe na masharti mawili. Sharti la kwanza at-tamathul, kulingana. Huu mchele wa Magugu na ule wa Mbeya katika hajim na katika alkail lazima kuwepo na hali ya kulingana. Sasa utasema tamathul Au utasema tasawi, hakuna shida, maana yake ni moja. Wa shartu thani, na sharti la pili, at-taqabudhu fil majlis qabla at-tafarruqi, ni kukabidhiana katika majlisi ambayo watu wamefanyiana hiyo biashara kabla hawajaachana. Tafarruq ambayo inazungumzwa katika masala ya biashara, hasa katika masala ya al-khiyar. Katika khiyari ya kwanza kabisa khiyarul majlis, kwa lazima wakabidhiane yadan biyadin, mkono kwa mkono. Tayib, ikiwa hakuna atamathul au kukatumika kipimo kingine kisichokuwa alkail, watu wataingia katika riba. Riba gani? Yani kwa mchele wa Magugu kwa mchele wa Mbeya. Tumesema mchele ni makili, alafu watu wakauziana kwa kipimo kingine kisichokuwa alkail, wataingia katika riba. Riba gani? Ha? Riba alfadhil. Na wataingia katika riba alfadhil. Je, wakipima kwenye mizani kilo 100 kwa kilo 100 inajuzu haijuzu? Ha? Ya, naam, yani lazima kuwa sawa. Lakini sasa tumesema usawa katika hivi vitu ni nini? Kupima kwenye ujazo. Si tukachukua mchele huu tukaweka katika mizani kilo 100, tukachukua na wakule tukaweka katika mizani kilo 100, inajuzu haijuzu? Mafukaha wanasema haijuzu. Mafukaha wanasema haijuzu. Kwa nini wanasema inawezekana aina moja ikawa mzito, aina nyingine ikawa nyepesi? Ikisha kuwa hivyo, itakuwa wamepima katika vipimo visivyokuwa vya kwake. Wamepimia katika vipimo visivyokuwa, yani kimetumika kipimo kisichokuwa kipimo chake. Ikisha kuwa hivyo akasema haijuzu. Japokuwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema kama itatumika alwazi na kuhakikika kweli kulingana itajuzu, lakini alfuqaha wanasema la, hiki ni makini. Ukishajalia kuwa ni mauzun, umetumia kipimo kisichokuwa cha kwake. Ukitumia kipimo kisichokuwa cha kwake, atamathul haiwezi kupatikana. Kwa watu watakuwa wanajingika na atamathul. Na wenyewe wana kaida, wanasema aljahlu bitamathuli kalilmi bitafadhul, kuto kujua kulingana kitu kwa kile kipimo chake cha kisheria, hiyo ni kama kujua kuzidi. Kwa akasema kuwa ni haram na itakuwa haijuzu. Tayib, wa idha bi'a bijinsin akhar ma'a ittihadi al-illa, na hicho chakula ambacho ni mauzun au makil kitakavyouzwa kwa aina nyingine ya chakula pamoja na illa kuwa moja, katamri wal milh, kama ilivyokuwa tende na chumvi, yushtaratu fihi shartun wahidun faqat, linashurutishwa sharti moja peke yake, wa huwa taqabudhu fil majlis kabla tafarruq, ni kukabidhiana katika majlis kabla ya kuachana, kwa sababu ni jinsi mbili tofauti. Hata kama watu watauziana kwa kuzidisha hakuna shida, lakini tu wasije kuachana kabla hawajakabidhiana. Wa idha bi'a bighairi jinsihi ma ikhtilafi al-illa, na kitakavyouzwa kwa kitu kingine kisichokuwa jinsi yake pamoja na illa kuwa tofauti, la yushtaratu fihi ayu shartin, halishurutishi sharti lolote lile. Tayib, Amma suwaru riba, amma sura za riba, sura zake hii riba ambayo tunaizungumzia, minha jaliyun wa minha khafiyun. Katika sura za riba kuna sura ambazo zinakuwa ni za wazi na kuna sura ambazo zinakuwa ni zenye kujificha. Ama sura za wazi hakuna shida. Sura za wazi kama ilivyokuwa maharagwe kwa maharagwe, kwa hali ya kuzidisha aina mojawapo, hii ni ya wazi, hii ni ya wazi. Kadhalika kama ilivyokuwa tende kwa tende, kama ilivyokuwa ngano kwa ngano, ilivyokuwa mahindi kwa mahindi. Kukipatikana swala la atafadhul ndani yake kunakuwa kunaonyesha riba ya wazi. Lakini vile vile itakapokuwa katika hali ya kuchelewesha kimojawapo, watu wataingia katika riba ya wazi ambayo ni riba annasia. Kuna sura ambazo uwazi wake unaweza kuonekana kuwa si riba, lakini uhakika wa mambo ni riba. Mithlu bai'ul aina, mfano ilivyokuwa bai'ul aina ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha tabayatum bil aina, mtakapokuwa mmeuziana kwa al-aina, wa akhadhtum adnab al-baqar, na nyinyi mkawa mabingwa wa ufugaji, waraditum bizari, na mkaridhika na kilimo, kwa mkobize na kilimo, wataraktumul jihad, na mkaacha jihadi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zake zote, jihadi ya kisheria isiyokuwa ya makhawariji na mfano wake. Sallallahu alaykum dhullan, Allah atakusalitishieni udhalili, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, udhalili ambao hatauondoa kwenu mpaka mrudi katika dini yenu. Alaina suratuha, sura ya alaina, bai'u sil'atin bithamanin muajjalin wa qablu qabdi thaman shira'uha bithamanin muajjalin aqalla. Bai'u sil'atin ni kuuza bidhaa bithamanin muajjalin, kwa thamani ya kuchelewesha, wa qablu qabdhi thaman, na kabla mtu ile thamani hajaichukua, shirauha, akasimama kununua bidhaa hiyo hiyo kwa yule yule aliyomuuzia, bithamanin muajjalin, kwa thamani ya kutolewa wakati huo huo, akal, ambayo ni kidogo kuliko ile ambayo ameuzia. Mfano wake bai'u sil'atin bithamanin muajjal wa qabla qabdi thaman shira'uha bithamanin muajjalin aqal. Simu namuuzia mtu kwa 500,000, hii 500,000 aitoe baada ya wiki mbili, tukubaliana. Kisha kabla mimi sijachukua thamani hii 500,000 kutoka kwake, nikaenda kwake huyu ambaye nimemuuzia huyu, nikamwambia bwana, hiyo simu niuzie, madamu ile biashara tumeshaifanya, unatoa baadaye thamani, lakini niuzie, mimi nakupa pesa cash 450,000. Kwa nikachukua 450,000 nikampa, simu ikarudi kwangu, halafu naendelea kumdai shilingi ngapi? 500,000. Hii ni riba ya wazi, hii ni riba ya wazi, kana kwamba mimi nimemkopesha 450,000 anilipe shilingi ngapi? Ha?
500,000. Yaani sasa nimemkopesha 450,000 ili baadaye nipe 500,000 kwa sababu simu bado mimi ninayo. Wa aksuhu, na kinyume chake, yani aksu masala al-aina. Katika kinyume cha masala ya aina kuna khilafu. Baadhi ya ahli ilmu wanaona inajuzu na wengine wanaona haijuzu. Kinyume chake ni vipi? An yabia silatin binakdi hal, ni kuuza bidhaa kwa pesa ambazo zinatolewa wakati huo. Yani mfano auza hii simu 400,000, naye muuzia akatoa pesa wakati huo huo, thumma yashtariha biakthara minhu nasia, kisha mimi ambaye nimeuza hii simu nikaenda kuinunua tena kwa thamani ya juu ambayo atanilipa baadaye. Yani nimeuza 400,000, nimechukua 400,000 nimeweka mfukoni, Majalia Abu Muhammad ndo ambaye amenunua hii simu. Kisha mimi naenda tena kwa Sheikh Abu Muhammad kuinunua hii simu kwa 500,000, lakini 500,000 inaitoa baadaye. Hii ni kinyume cha masala ya al-aina. Baadhi ya ahli ilmu wanasema kwamba hii sura ni sura ya haram kwa sababu ni riba vile vile. Yani sawa sawa Abu Muhammad yeye amenikopesha 400,000, baadaye nimlipe shilingi ngapi? 500,000. Na hasa hasa itakapokuwa kwa sura ya hila. Ikiwa kwa sura ya hila hakuna mashaka katika uharamu wake. Lakini vile vile sasa hivi tuna baadhi ya miamala ambayo inakuwa inafanyika na baadhi ya benki ambazo zinajiita kuwa ni benki za Kiislamu. Kadhalika iko baadhi ya miasasati ambayo inakuwa inafanya hii miamala, wanakuwa wanaifanya, sura yake unaweza kuona kuwa ni sura ya sawasawa, lakini ndani yake ni riba ya wazi. Mfano wake ni vipi? Mfano ilivyokuwa Amana Bank, wewe unaenda kukopa pesa milioni 15. Nenda pale nataka pesa milioni 15 mnikopeshe. Watakuuliza ya nini? Ukisema nakusudia kufanya biashara, wao watakuuliza biashara gani ambayo unakusudia kwenda kuifanya. Mfano kusema nataka nianze kuuza simu, wao watakwambia sawa, sisi tutaenda kukununulia simu zenye thamani hiyo ya milioni 15, uende ukauze, lakini wakati wa kurudisha urudishe milioni 20. Kwa sura ya haraka haraka unaona kabisa kwamba inawezekana bwana ni kama sura katika sura za mudharaba na mfano wake, lakini ukiangalia makubaliano ambayo yanakuwepo, hakuna shaka hawa watu wanakuwa wanakimbia riba ya wazi tu, kwa sababu wanaona wazi wakikupa milioni 15 baadaye ukarudisha milioni 20, kuna riba ya wazi ambayo kila mtu atakuwa anajua kuwa hii ni riba. Sasa ili sasa uepukane na hali hiyo na sura hiyo, nakwambia bwana, sisi tunaenda kuchukulia biashara ya milioni 15 ukauze, halafu utarudisha milioni 20. Hii ni hila ya riba, na hakuna shaka watu kuingia katika riba katika sura ya namna kama hii. Na miamala ya namna kama hii sasa hivi iko mingi ya watu kuingia katika riba kwa sura hiyo.
Hata kama wanaweza wakaita sura ya mudharaba, lakini kwa yale makubaliano ambayo ndani yake yanakuwa yanakubaliwa, hakuna mudharaba, bali kuna kuwepo na masharti mengine chungu mzima, mpaka uwe mfano na kitu cha thamani ya hiyo pesa, ili siporudisha wakauze na mfano wake. Sasa hii miamala kabla mtu akuingia ndani yake asome kwanza yale makubaliano yenyewe, na wakipelekewa mashekhe ambao wanaofahamu itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaingia katika hii miamala ambayo uhalisia na uwazi wake ni haramu, lakini inawezekana jina linakuwa ni jina ambalo linakubalika katika sheria kama ilivyokuwa al-mudharaba. Kadhalika benki yenyewe inawezekana imerasmishwa katika jina la Uislamu au muasasa wenyewe ambao unafanya hivyo ni muasasa ambao jina lake ni jina la Kiislamu na mfano wake. Sasa mtu kuingia katika hii miamala hali ya kuwa una ufahamu wa sawasawa ni bora zaidi kuliko kuingia kwa yale majina ambayo utakuwa unaambiwa kwamba huu muamala ni muamala fulani, ukajikuta unaingia katika riba hali ya kuwa haujui. Na hii miamala ya kisasa ambayo inafanyika, Sheikh Abu Muhammad, wallahi lao kungetengwa semina maalum na shekhe wakawekea wazi watu kuhusiana na hii miamala, kwa sababu kuna baadhi ya miamala ambayo watu wanaingia, hata wale ambao ni watu wa sunna masalaf, lakini miamala ambayo ndani yake kuna aina mbalimbali za uharamu. Sasa mushkila kwa kweli, mushkila ni mtihani mkubwa mno. Tayib, sura zingine atakuja Sheikh Jafar, atakuja kuzieleza insha Allah taala. Jambo lingine aliyo linafahamika kwamba riba ni kabira min kabairi dhunub, ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Tutakavyokuwa ameingia katika muamala wa riba, atakuwa ameingia katika madhambi makubwa ambayo mtu asamehewe isipokuwa kwa toba kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inatakikana mtu awe makini katika haya masala. Tunaposema madhambi makubwa tunakusudia madhambi gani? Madhambi makubwa kama alivyotoa taarifu Al-Allama Abu Naja Musa Al-Hajjawi katika mandhuma yake ya Al-Kabair, anasema fama fihi haddun fi dunya au tawaudi bi ukhra fasammi kubra ala nass Ahmadi wazada hafidu al-majd au jaa wa'iduhu binafyi liimanin wa la'nin mubaidi. Anasema kile ambacho ndani yake kuna haddi duniani, tu kufanya hicho kitu kuna haddi maalum ambayo imewekwa kisheria, au akaahidiwa adhabu akhera, basi hiyo dhambi itakuwa ni dhambi kubwa kwa nasu ya Imamu Ahmad. Kisha akasema wazada hafidul Majd, na akazidisha mjukuu wa Al-Majd, Al-Majd Abu al-Barakat, anakusudia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, au jaa wa'iduhu binafiyin liimani, au ikaje kuahidiwa kwake jambo lisilokuwa zuri, kupingwa imani, walaanin, kadhalika mtu kuambiwa kwamba hicho kitu akifanya na kuwa anapata laana mubaidi ya kumweka mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo dhambi kubwa. Kwa hiyo kadhalika kula riba ni katika madhambi makubwa kama tulivyoona dalili ambazo zimetangulia. Kwa hiyo jambo ambalo Naihusia nafsi yangu kwa vile muda umeisha. Kadhalika nawahusia ndugu zangu masalafi wote kiujumla ni kukaa mbali na masala ya riba, lakini vile vile kufuatilia miamala hii ya kisasa ambayo imeenea katika mazingira yetu tunayoishi nayo, ili kusudi tusiye tukaingia katika madhambi hali ya kuwa hatujui, halafu tukajikuta tunaingia katika hasara. Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba mimi ninayezungumza ni mdogo wa umri kuliko mashekhe wote, lakini vile vile ni mdogo wa elimu. Kwa inawezekana katika mazungumzo yangu kuna makosa ambayo yamepatikana. Sasa makosa yanatokana na shetani, lakini vile vile kwa sababu ya uchache wa maarifa ambao niko nao. Kwa mashekhe watakaye kuja watakuja kurekebisha.